Wakati muungano wa madaktari humu nchini ukisema kwamba haujaridhishwa na hatua zilizochukuliwa na shirika la ndege la humu nchini za kuruhusu safari zake za kuelekea katika mataifa magharibi mwa Afrika kutokana na uwepo wa virusi vya Ebola katika mataifa hayo, afisa mkuu mtendaji wa shirika la Kenya Airways Titus Naikuni amejitokeza na kusema kwamba safari hizo zitaendelea kama kawaida na kuitaja hatua yao hiyo haisukumwi na kutafuta faida. Lofty Matambo na maelezo zaidi.
Waziri wa Afya James Macharia, mwenzake wa uchukuzi Michael Kamau wameitisha mkutano kutoa mwelekeo wao wa kupambana na virusi vya Ebola kupenya nchini.
This crisis committee is a multi-agency committee. Lucy Mbugua, who is currently MD of Kenya Airports Authority.
Waziri Macharia anasema jopo hilo la wanakamati 15 litatatua dharura ya hofu ya maambukizi ya Ebola.
He is sending two doctors, one to Monrovia and one to Freetown, to satisfy ourselves that the pre-boarding checks that are going on are actually serious.
We are not doing whatever we are doing because of following money. We are doing what we are doing because it's our duty, it's our work.
Usemi wa Naikuni unajitokeza kama kupuuza kauli ya muungano wa madaktari nchini waliosema safari za ndege ni lazima zisitishwe, ambao pia wamesema sehemu ya kuwachunguza watu katika viwanja vya ndege haifanyi kazi inavyoridhisha.
Na pia vile tunachukua fever temperature ndio vile inafanywa katika mataifa yote.
Kuna dalili za kujaribu kubuni sehemu nyingine ya kuwazuia washukiwa virusi vya Ebola katika dakika za mwisho, huku serikali ikisema itaongeza madaktari 200 ili idadi ifike 300 kupambana na hofu iliyopo. Japo si swala la mzaha, bado limeachwa kwenye njia panda, huku muungano wa madaktari nchini ukishikilia kikiki kwamba kuruhusu safari za ndege kutoka nchi za magharibi mwa Afrika ni kuwaweka Wakenya kwenye hatari kubwa. Lofty Matambo, KTN Leo, katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta.